Na falsafa inayotuongoza hapa ni kwamba wasanii wenyewe watawasilisha kazi zao, kwamba tuna vipengele ambavyo tumeviainisha. Kwa hiyo msanii mwenyewe atakwenda kujisajili kwenye kipengele anachoona kwamba yeye anafaa kushindania. Hii ni falsafa ambayo hata mwaka jana tulitumia, lakini ni falsafa pia inatumika katika tuzo nyingi duniani. Hii inapunguza malalamiko. Na utafiti huu uliofanywa na tukaletewa hili, tuliunda kama Baraza Sanaa Taifa, tuliunda kikosi kazi cha watu 9 kiliongozwa na Taji Liundi kutushauri kwamba tunaboreshaje tuzo mwaka huu, lakini walikuja na hiyo kwamba falsafa hii bado ni nzuri ambayo tuendelee kuitumia. Lakini pia nikiondoka katika falsafa, kitu kingine ambacho kufanya nizungumze leo, utofauti kidogo wa tuzo za mwaka jana. Leo hii mgeni rasmi utapata nafasi ya kuzindua mfano wa tuzo zitakazotolewa. Kwa hiyo hiyo tuzo muonekano wake ni tofauti kabisa na ule wa mwaka jana. Kwa hiyo utazindua na wadau wote watauona. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine. Lakini pia vipengele ambavyo tutakwenda kuvitumia mwaka huu. Mwaka huu tuna vipengele 55 ambavyo vitatangazwa. Hatutavisoma vyote, lakini vitapatikana kwenye mfumo ukilinganisha na mwaka jana ambapo tulikuwa tuna vipengele 16 mwaka huu ambavyo vina washindani wanaoshindania watakuwa 55. Mwaka jana vipengele vilikuwa 10 na walishindaniwa 47. Kwa nini vimeongezeka? Kuna mambo ambayo wadau, wataalamu walishauri kwamba mwaka jana viliachwa hivi vipengele. Kwa hiyo mwaka huu ni muhimu viweze kuongezwa. Navyo viko 6. Ya kwanza tuna mwanamuziki bora wa dance hall wa mwaka. Sasa dance hall naona wenyewe wanapiga makofi. Mwaka jana tulikuwa tuna reggae na dance hall vichanganywa pamoja. Lakini mwaka huu baada ya ushauri wa wasanii wenyewe, wadau wa sanaa, tumeona tuvitenganishe. Sasa reggae na dance hall utofauti wake sio mkubwa sana. Na mimi kwa sababu huwa napiga lecture kidogo hapa naweza nikaingia kwenye somo, tofauti ya reggae na dance hall ni hasa ni nini, lakini ni highlight kimoja tu kwamba reggae yenyewe kitu ina mwendo kidogo wa taratibu, lakini dance hall ni reggae ile ile ina muziki lakini yenyewe inachezeka. Ndio maana nasema ni dance. Kwa hiyo inachezeka, ikipiga hapa mdundo wake unachezeka. Tofauti yake iko hapo tu. Na watu walisema wale wote walioshinda mwaka jana walikuwa wanafanya dance hall na sio kweli reggae. Lakini kipengele kingine ni kipengele cha ma DJ bora wa mwaka. Kwa hiyo vipengele hivi pia vya DJ vimeongezewa ambapo mwaka jana hatukuwa navyo. Lakini pia tumeongeza mtangazaji bora wa muziki katika redio. Hiyo nayo mwaka jana hatukuwa nayo. Wadau nao wanapiga makofi pia. Lakini tuna mtangazaji bora wa muziki katika luninga, nacho kipengele pia tumekiongeza. Lakini hapa sasa kipengele kingine tumeongeza mtaaluma bora wa muziki wa mwaka. Academicians, tuna vyuo vingi vinafundisha muziki, lakini tulikuwa bado hatujawaleta katika hizi tuzo. Na sisi tunataka twende mpaka kwenye vyuo. Tuna TASUBA, watu wanasoma pale, wanafundisha University of Dar es Salaam, University of Dodoma, tuna Makumila. Kwa hiyo vyuo na academics zinaongezeka. Kwa hiyo tukafikiri kwamba nayo hili ni muhimu, hawa wataaluma nao tusiwasahau katika tuzo hizi. Kwa hiyo nalo hilo limeongezwa. Lakini pia tuna meneja bora wa muziki wa mwaka. Hii industry yetu inakwenda kwa kasi, inakwenda kwa kasi, lakini managers ni wengi, wanafanya kazi kubwa kuwatafutia kazi wasanii, lakini bado tulikuwa hatujawaweka kwenye vipengele. Kwa hiyo haya ni maeneo 6 ambayo kipekee mwaka huu yameongezeka. Kwa hiyo nilipenda nifanye ni highlight tu hilo dogo, lakini la mwisho ambalo nikutaka nizungumzie ni kwamba pia vipengele vile vigezo vya vitakavyotumika hasa kwenye jopo la majaji, kwa sababu wanaopiga kula walaji wenyewe huwezi kuwawekea vigezo sana, kwa sababu mziki kwako unaweza kuwa sio mziki kwa mtu mwingine.
Lakini sasa majaji nao tukasema wawe na vigezo ambavyo vimejitosheleza. Labda hapa niseme kidogo tu kwenye hivi vigezo, na sitakwenda kwenye vigezo vyote. Kwa mfano tunaposema mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka, tunasema awe mwimbaji wa kike anayefanya muziki wa Bongo Flava. Kigezo hicho. Cha pili, awe na uwezo wa kuimba kwa kufuata vigezo vya kimuziki. Kwa hiyo katika kufuata vigezo vya kimuziki, unajua process itakapokwenda ya tuzo zetu, kutakuwa na academy, kutakuwa na majaji wote hao. Lakini sasa vigezo vya kimuziki sasa ni vipi? Kwa hiyo watajaribu kuangalia kama mwimbaji huyu nyimbo yake hii anaimba kwenye ufunguo sahihi, lakini melodia yake ikoje? Wataangalia, je, kama kuna harmony mwafaka ukoje? Kama rhythm yake anaimaster rhythm katika kuimba, huo tunaita mkongosio. Kwa hiyo vitu kama hivi vyote tutakuwa tunaviangalia. Kwa hiyo hawa musicians wana vigezo vyao hivi, watakwenda kwa kina kuhakikisha kabisa kwamba je, hata huyu anayeimba wa kike sauti yake ni nyororo, tunasema ni tone quality. Sauti yake ni nyororo, laini, hawana payuka tu. Kwa hiyo hivi ni vigezo ambavyo nifikiri kwamba tuvizungumze kidogo, lakini tumekwenda deep kwenye kila kipengele kitaaluma kabisa kuhakikisha kwamba tuzo zetu zinazidi kuwa bora duniani. Lakini pia kigezo kingine ambacho nilikuwa nafikiri nikizungumza kidogo mgeni rasmi ni huyu mwanamuziki awe mbunifu wa kipekee. Awe mbunifu wa kipekee kwa sababu sanaa is all about creativity. Kwa hiyo hata kama unaimba vizuri, lakini kitu gani kinakutofautisha wewe katika kuimba kwako? Nao hii tutaiangalia kwa undani. Mtu akisikia akasema, ah, sio huyu anamwiga mtu fulani, sio huyu anamwiga mtu fulani. Sasa tunakwendaje? Kwa hiyo tunataka kila msanii, kila mwanamuziki awe ana ubunifu wa kipekee. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo nimeona niyazungumze kidogo, lakini kama nilivyosema, vipengele vyetu ni vingi vinavyoshindaniwa kama 55 ambavyo vyote.